Rasmi hapa katika tawi la Ngobedi Chanika Zingiziwa. Lakini nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wanazingiziwa katika mchezo wetu wa tarehe 23. Tarehe 23 tuna kibarua kigumu kweli kweli, tuna kazi nzito kweli kweli, tuna mechi ngumu kweli kweli. Lakini pamoja na ugumu wa mchezo huu, pamoja na kibarua kizito tulichonacho siku ya Jumapili, nichukue nafasi hii kuwahakikishia wanasimba wa tawi la Ngobedi, pamoja na ugumu wote wa mchezo huu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka na alama tatu siku hiyo.
Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba. Wana Simba wote atayecheza na Simba. Wana Simba wote atayecheza na Simba. Nasema nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nasema Jumapili. Haya, nasema Jumapili. Wana Simba wote atayecheza na Simba. Wana Simba wote atayecheza na Simba. Nakwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nasema Jumapili. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Petro hata awe mgumu vipi, hata ajikaze vipi, hata atusumbue vipi, lakini kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Atake asitake, kifo ni halali yake siku ya Jumapili. Apende asipende, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Abane aachie, ataachia alama tatu siku ya Jumapili. Twendeni Benjamin Mkapa, ndugu zangu wana Simba, twendeni tukachukue alama tatu. Pamoja na ubora wa timu yetu tuliokuwa nao na maandalizi makubwa yanayofanyika kiufundi kuelekea katika mchezo huo, mipango yote ambayo inafanywa na viongozi wetu kuelekea katika mchezo huo, lakini nguvu yetu ambayo tunaitegemea Jumapili itupe ushindi siku hiyo, nguvu yetu, silaha yetu ni ninyi wanasimba wa hapa Zingiziwa, ni ninyi wanasimba kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu Benjamin Mkapa na tena uwepo wenu kwa wingi wenu ni silaha namba moja ya Simba kupata matokeo siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, Jumapili ya tarehe 23 ukichagua kubaki Zingiziwa, maana yake umechagua kuihujumu Simba Sports Club. Maana yake umechagua kutoitumia silaha yako ya kuwepo Benjamin Mkapa siku hiyo. Maana yake umeichagua Simba ifeli siku hiyo. Na sidhani na wala sioni kama kuna mwanasimba yoyote hapa yuko tayari kuiona Simba yake inafeli. Kila mwanasimba anaitakia mema Simba yake, na kuitakia mema kwa vitendo Simba yako ni kuja uwanjani siku ya Jumapili. Nunua tiketi yako mwanasimba, fanya unachoweza, kopa, omba, nunua tiketi yako Jumapili, njoo Benjamin Mkapa. Asibaki mtu siku hiyo, siku ya Jumapili.
We Simba, Simba, Baba aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu. Simba, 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 Baba aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu, mama aliombeleza yangu. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ninafahamu wanazingiziwa mara nyingi huwa mnakuja uwanjani, ama mara zote huwa mnakuja uwanjani, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Lakini nataka mechi hii ya Jumapili Idadi yenu ya kuja uwanjani iongezeke maradufu zaidi. Kama mlikuwa mnakuja 40, basi mechi hii ya Jumapili Zingiziwa peke yake mje zaidi ya 100 Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana kwa sababu hapa Zingiziwa kuna wanasimba wengi kweli kweli. Mwenyekiti, katibu, ni jukumu lako, ni jukumu lenu kuwahamasisha wanasimba wa Zingiziwa, kila mmoja anunue tiketi yake aje Benjamin Mkapa. Na jambo la kufurahisha zaidi, Mheshimiwa Diwani Kaniki, simama tukuone, yeye ametoa usafiri kwa wanazingiziwa wote, hata mkiwa 500, usafiri wa kutosha wa kuwapeleka uwanjani.
Haya, nasema pepewe, huyo nasema pepewe, nasema pepewe, nasema pepewe, nasema pepewe, diwani Kanike na kukubali, diwani Kanike na kukubali, diwani Kanike na kukubali, tajiri yetu mwenyewe huyo umemwona, diwani wetu mwenyewe huyo umemwona. Haya, mlete diwani huyo, mlete diwani, mlete diwani, mlete diwani, mlete diwani, mlete diwani, diwani Kanike na kukubali, diwani Kanike na kukubali, cheza kuvimba vimba ukicheza na sisi.
Kwa hiyo mwanazingiziwa, wewe jukumu lako ni kununua tiketi tu. Mipango yote ya usafiri wa kwenda na kurudi Benjamin Mkapa ni kazi ya Mheshimiwa Diwani Kaniki. Hasa na hiyo na lenyewe linakushinda mwana Simba. Na sio tu Zingiziwa, usafiri huu utawahusu watu wa Zingiziwa, watu wa Chanika, Msumbiji, watu wote wa maeneo haya ambao wanataka kwenda uwanjani. Jukumu la usafiri ni jukumu la Mheshimiwa Diwani Kaniki. Tiketi ni juu yako, hakuna cha bure. Bure ni usafiri tu, tiketi nunua mjini hapa. Kwa ndugu zanguni, kwa wale ambao wanahitaji kununua tiketi zao, tiketi ziko hapa hapa Zingiziwa. Nunua tiketi yako hivi sasa ili uje ujumuike na wanasimba wenzio siku ya tarehe 23. Kama hujawahi kwenda uwanjani, na kuna sura hapa nikiziona sijawahi kwenda uwanjani. Nani hajawahi kwenda Benjamin Mkapa? Una haya. Sasa unakaa hapa Chanika, njia moja tu umeshafika Temeke hapo, hujawahi kwenda Benjamin Mkapa. Sasa kama hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, huu ndio wakati wako wa kwenda Benjamin Mkapa. Usafiri upo hapo kwa mheshimiwa diwani, nunua tiketi yako ya 5,000, tukutane Benjamin Mkapa. Asiba, yani tunataka ile siku ya Jumapili hii Zingiziwa hii, mtu akipita barabarani ajue watu wapo kwenye lockdown. Yaani barabarani hakuna mtu hata mmoja. Watu wote wako wapi? Wako Benjamin Mkapa. Tunakwenda kumfanya vibaya Petro Atletico. Huyu ni mtoto mdogo mno Afrika hii. Sisi tumeshahangaika na magubeli Afrika hii na tumewafanya vibaya. Sembuse huyu mtoto kutoka Angola. Takwenda kumnyoa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, ataacha alama tatu, sababu sisi malengo yetu ni kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda hatua ya robo finali, na sisi hatujawahi kuishia hatua ya makundi tangu tumeanza maisha yetu ya kutawala soka la Afrika. Ndugu zanguni wanazingiziwa, nimefurahi sana kuja kujumuika nanyi hii leo. Nimejisikia faraja kweli kweli, na nihakikishie tu kila anayenunua tiketi yake ananunua silaha, ananunua ushindi wa tarehe 23. Kwa hiyo usibaki na ushindi wako nyumbani, Usibaki na silaha yetu na silaha yako nyumbani. Twendeni kwa pamoja tukampelekee pumzi ya moto Bwana Petro, mnyama aondoke na alama tatu. Kama ngoma itakuwa ngumu kweli kweli, malaika yuko hapa, ni mwendo wa kumtoa tu kafara, watu tuchukue alama tatu. Sawa mzee Malaika? Si tutakubali? Hautaki tukutangulize? Anapenda kuishi huyu.
Baba inani baraza, yo inani baraza nayo.
Basi kisiwa,
Baba inani baraza na yo inani baraza na. Haya mzee kisiwani gemjoani, AHMEDALLY ni gemjoani, diwani kanike ni gemjoani, yo inani baraza nayo, yo inani baraza nayo. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
kila atakaye kuja uwanjani tarehe 23, jezi yetu ama sare yetu ni jezi nyekundu. Hiyo ndiyo rangi ya mauaji, hiyo ndiyo rangi ya nyumbani, hiyo ndio rangi ya kumtishia mtu. Siku hiyo kila atakayekuja aje amevaa jezi nyekundu, tena nyekundu ya msimu huu. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, rafiki yangu Abdul Basit yuko wapi? Huyu jamaa bwana nimesoma naye sekondari, nikasoma naye na chuo. Anafanya kazi ofisi ya rais, lakini mpaka leo anavaa jezi ya zamani. Sasa wewe utabidi ununue jezi kwa lazima. Mzalamu mletee medium huyo atakulipa.
Lete jezi.
Laje, mletee laje nyekundu huyo.
Anavaa raji huyo.
Lazima
Njoo blaza ubadilishe kabisa.
Atakulipa. Huyu ni mfanyakazi wa serikali wala ana shida na hela. 45,000 atakulipa.
Njoo ubadilishe kabisa.
Mletee jezi nyekundu.
Njoo ubadilishe huko njoo. Njoo huko niko hapo njoo. Hebu.
Mpe jezi nyekundu hiyo.
Sogea huko njoo ubadilishe wako kweli hapo umependeza. Toa huyo mwingine. Njoo tolee huko blaza hapo.
Mpaka leo unavaa jezi ya mwaka juzi kweli?
Toa huo njoo toe. Njoo toe. Toa hiyo. Toa toa kabisa.
Kuna vitu tunaweza tukavinyamazia lakini sio hivi.
Sio hivyo. Anashindwa kuskani. Alafu mtumishi wa serikali. Aibu. Brother usifanye. Na kama hujamnunulia shemeji, lete na wa blue.
Analipa mwenyewe hiyo.
Analipa mwenyewe, lete na uzi wa blue. Shemeji hawezi akaenda nyumbani, hakuna kitu. Kamletee na uzi wa blue.
Hebu tumuone sasa. Je, huo si ndio mnyama huo?
Huyu hapo. Haya. Ala.
Namna hiyo bwana.
Oh.
Nimesoma naye lakini nilikuwa na mzidi akili shuleni.
Ah.
Jamani, asanteni sana bana. Kabla sijamaliza, tumpe diwani na yeye kidogo atie neno. Inawezekana kuna watu wakapata tiketi hapa, kwa sababu diwani wetu huyu bwana hana baya.
Mitano tu.
Hana baya. Karibu diwani.
Mheshimiwa Diwani.